Sheikh Mziwanda, mimi nilikuwa nauliza kwamba kuna mashehe mbalimbali wanasema kuna bida ambayo imezushwa sasa hivi, na bida yenyewe wanasema kwamba kuna mashehe wameandaa miadhara wakielezana safari ya Isra wa Miraji. Wanadai kwamba hii ni bida ambayo imezushwa na mashehe, tukielezana kama hivi. Sasa Sheikh Mziwanda, tunaomba utuweke wazi kwamba hii kweli ni bida, kwa sababu wasomi wamekuwa wengi sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana kuna wengine hawafiki katika vikao kama hivi wakiogopea kwamba ni bida.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bidaa ziko aina ngapi? Kuna albid'atu fil ibadati walbid'atu fil adati. Nazungumza dini hapa, asitoke mtu na mizuka yako, hatukuelewi. Kama unielewi twende nje, ukitaka tukapigane huko. Kwenye dini hapa nazungumza dini. Maana watu siku hizi wanapenda ugomvi, ugomvi, ugomvi. Ah, nimetania, siwezi ngumi. Mimi sio Mwakinyo. Tayib, kuna bidaa. Tumesema bidaa Kiswahili kizuri ni nini? Uzushi. Kuna uzushi kwenye ibada na kuna uzushi kwenye vitu. Hapa nitakaa kidogo, mtachelewa kuswali. Hapa mimi nafundisha sasa kwa swali lako Mrangi. Mungu akubariki, unaona una akili nyingi sana. Unatakiwa uhamie kwetu Tandika. Mnanielewa vizuri? Kuna bidaa ya kwanza ni katika nini? Ibada. Nataka unisikilize, ulikuulizwa uweze kujibu. Na kuna bidaa kwenye vitu. Bidaa ya kwanza narudia mara ya tatu. Hapa nasomesha, sijibu swali. Kuna bidaa kwenye ibada, na bidaa maana yake nini? Uzushi kwenye ibada. Kuna watu wanazua ibada, wanabuni ibada, lakini kuna uzushi kwenye vitu, watu wanabuni vitu. Katika sharia wanasema al-aslu fil ibadati al-hurma, asili ya ibada zote ni haramu. Kila kinachoitwa ibada asili yake ni nini? Ma lam yarid dalilu thubuti, endapo kama havikuja dalili ya kuthibitisha. Kwa hiyo mtu akisema kuswali ni ibada, tunamwambia ngoja, tupe ushahidi wa kuswali, kwa sababu kila ibada inahitaji ushahidi. Kama hakuna ushahidi, ukitengeneza ibada kwa akili yako x, si unaeleweka? Kila inayoitwa ibada lazima tupate nini? Ushahidi. Kwa nini? Asili ya ibada ni haramu. Mtu akija akisema kusoma Qur'ani ni ibada, tunamwambia tupe ushahidi tuthibitishe kama kweli kusoma Qur'ani ni nini. Akisema kufunga ni ibada, tupe ushahidi. Yani kila inayoitwa ibada inahitaji ushahidi wa kuthibitisha. Naeleweka? Lakini vitu wanasema al-aslu fil ashiya'il ibahatu, asili ya vitu vyote ni ruhusa. Ma lam yarid dalilu hurma, endapo kama haukuja ushahidi wa kuharamisha. Kwa hiyo kwenye vitu, bidaa kwenye vitu sasa, kila kitu kinaruhusiwa. Mfano, kamera ni ibada, ni kitu. Mnanielewa Kiswahili changu? Kamera ni ibada, ni kitu. Tunahitaji ushahidi wa kufanyaje? Wa kukataza, kwa kuwa sio ibada. Ibada tunahitaji ushahidi wa kuthibitisha. Vitu tunahitaji ushahidi wa kukataza. Naeleweka? Kwa mfano mwingine, kuna kitu kinaitwa nguo, ipo nguo inaitwa suti. Suti mnaijua? Suti ni ibada, ni kitu. Tunataka ushahidi wa kufanyaje? Wa kukataza. Kwenye vitu tunatafuta. Mtu akwambia, "Shehe, unavaaje suti? Kwani haramu?" Leta ushahidi wa kukataza. Hatutafuti ushahidi wa kuruhusu, hiki ni kitu. Sheti kavaa kiatu cha kufuta. Mashehe siku hizi bwana, bidaa tupu. Nini? Kavaa kiatu. Mdundo ni ibada, ni kitu.
Tunahitaji ushahidi wa kufanyaje? Jamani, nyinyi mnanielewa? Na hapo ndipo wanasheria wakaweka kanuni kurahisisha. Adamu dalili nahi dalilul jawazi kwenye sharia. Kwenye vitu ukikosekana ushahidi wa kukataza ndio ushahidi wa kuruhusu. Babangu kavaa msuli, usimhoji kwa nini umevaa msuli, mbona kama kanga. Msuli sio ibada, msuli ni nini? Ukitaka mzee yule asivae msuli, mpe ushahidi wa kukataza. Adamu dalili nahi dalilul jawazi. Niende kwa vijana kidogo. Kapero. Wama adraka mal kapero. Kapero ni ibada, ni kitu. Wale wakubwa wakubwa wale wanajua zamani ilikuwa jina lake kapero inaitwa nini? Mungu usikepu Kiingereza hicho. Wewe vipi? Mungu usinione. Zamani kapero ilikuwa inaitwa Mungu. Kapero ni ibada, ni kitu. Tunataka ushahidi wa kufanyaje? Kama hakuna ushahidi wa kukataza, kama kawa. Kwa hiyo pikipiki, gari, boti, ndege, meli, hivi vinaingia katika mlango wa nini? Vitu. Hatutafuti ushahidi wa kuruhusu kutumia, tunatafuta ushahidi wa kukataza. Kama hakuna ushahidi wa kukataza, kama kawa. Au sasa ni kuongezeni, wengine tieni vidole masikioni. Kwa mfano wale tuliokuwa na ndoa, nanielewa? Tuliokuwa na ndoa wakati wa kutaka kusoma hutuba, mjilazimishe kunielewa eh? Abedi, jilazimishe kunielewa. Wale wenye ndoa wakati wa kutaka kusoma hutuba, akaamua mmoja kwanza kabla ya chochote ale koni, na mwingine amenye papaye ale papaye. Jilazimishe kunielewa, ili unavoliona wewe ni ibada, ni kitu. Msijifanye mnajitoa fahamu. Ni ibada, ni kitu eh? Watu hawajui ni kitu. Kwa hiyo tunatafuta ushahidi wa nini? Kama hakuna, wewe tu, si unaeleweka? Lakini hapa sasa nisikilize, kuna mambo inawezekana kiasili ni halali, mnaruhusiwa, lakini kwa mujibu wa utaalamu madaktari wakathibitisha kitu hicho kina madhara, kitakuwa haramu. Na wataalamu wa sheria hiyo ndo wanaita haramun lisababin, kimekuwa haramu kwa sababu za kiufundi. Kama sio sababu hiyo, kitu hicho kingeendelea. Kwa hiyo kitu kama hicho tunachosema cha kumenya papaye kwanza ukala, naeleweka eh? Kama madaktari watatuthibitishia kinaleta madhara, italazimika tuseme nini? Haramu. Kama walivyothibitisha wauza sigara, wanaotengeneza sigara, wakaandika katika pakti uvutaji wa sigara ni hatari kwa wao wenyewe, wamethibitisha. Tutaisema sigara vipi? Inaruhusiwa? Usiulize tena ushahidi, kwa sababu mwenyewe unajua inakudhuru, na Qur'ani inasema wala tulqu biaidikum ila tahaluka, na hadithi Mtume anasema la dharara wala dhirara. Kwa hiyo kinawezekana kikawa kitu, lakini kwa kuthibitisha madaktari kuwa kinaleta madhara, tutakikataza kwa sababu ya madhara. Utakiwi kujiua mwenyewe. Kwa hiyo habari msikimbilie tu sheka ruhusu koni na papai. Madaktari wahusike kipande hicho. Mimi sio daktari, mimi yangu majuzu. Naeleweka eh? Sasa yani nimezunguka kukueleza uzingatie kwamba bidaa, uzushi upo namna ngapi? Kuna mtu anazua ibada na kuna mtu anazua vitu. Hata zamani babangu hapa, wewe umekaa mbele mwenye mzee, nitakutaja taja sana usije ukafikiria na kuua mapema. Babangu huyu anajua enzi zao vidirisha vile vya zamani, futi 2.5 kidirisha namna hii kama mlango wa kuku, ndio ilikuwa madirisha ya zamani nyumba zao wazee.
Miaka hiyo. Siku hizi angalia midirisha hiyo. Kutoka kwenye vidirisha vile kuja kwenye madirisha haya, bidaa sio bidaa? Nyinyi changamkeni basi, nitaondoka mimi. Basi. Bidaa sio bidaa, lakini ni bidaa katika nini? Katika vitu, sio katika, ni bidaa katika vitu, sio katika. Kwa hiyo bidaa kama hii tunatafuta ushahidi wa kufanyaje? Mtume kaswali, aliswali kwenye mazulia, ilikuwa mikeka yake ni ya makuti ya mitende. Sisi dunia inakwenda mbele, mazulia msikitini na feni, vipaza sauti, hizi zote ni bidaa. Naeleweka? Lakini ni bidaa gani? Ya vitu. Na bidaa ya vitu tunatafuta ushahidi wa kufanyaje? Samahani kidogo, nitachomekea babangu sishtuke na kakaangu pale. Saa, kuvaa saa ni kitu, si ndio hivyo eh? Au ni ibada? Isipokuwa kama saa unaitumia kwa ajili ya kujua nyakati za ibada na kazi, pia saa yako kuinunua itahama kutoka katika kitu itakwenda katika ibada, kwa sababu saa hii unaitumia kwa ajili ya kuweza kuzitambua nyakati za. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda vitu vyake vya kheri vyote kuvifanya kulia kulia. Sasa upande huu sunna sio wajibu, sio lazima. Saa kuvaa mkono wa kulia, utapata thawabu kwa kuvaa mkono wa kulia kwa sababu umemfuata nani? Na kama lengo lako ndio hilo, lengo lako kwamba mimi nafuata sunna ya Mtume, utapata. Yani kila ukivaa, hata ukivaa suruali ukaanza kutia mguu gani? Maanake kuna watu wakivaa wala hawajui kwamba katangulia mguu wote utakaotangulia ndio huo huo. Wakati mwingine mnakosa thawabu za dezo. Kwa hiyo hata kuvaa suruali anza kutanguliza mguu gani? Kuvaa shati anza kutanguliza mkono gani? Ili unafanya hivyo nia yako kufata sunna ya nani? Basi hata ukitaka kuingia kwenye gari anza mguu wa kulia. Sio kila wakati kushoto tukaa kichuya na kulia nako. Mnanielewa eh? Lakini kwa sababu ni kitu, hawezi kupata dhambi aliyovaa saa mkono wa kushoto. Anapata dhambi? Hicho ni kitu. Hapati dhambi kabisa. Sasa wale wanaotumia nguvu katika dini, na ndio maana watu tunawaambia watu hata kwenye kula, ili uvune thawabu, kula kwa mkono wa kulia, kunywa kwa mkono wa kulia. Anakwambia mtu, nikishika glasi mkono wa kulia itachafuka. Kwani ukishika na mkono wa kushoto wanaitia kabatini, vile wanaenda kuosha vile vile. Unagombolea nini? Unakosa thawabu za dezo. Kula mkono wa kulia, kunywa mkono wa kulia. Lakini hata upati dhambi ukishika glasi mkono gani? Hivi nyinyi mnanielewa? Tayib, kama mmenielewa sasa tunarudi kwenye swali la msingi. Siku hizi kuna bidaa, swali la msingi imeanzishwa na baadhi ya mashehe, wanawakusanya watu kuwasimulia kisa cha miraji. Hii ni nini? Bidaa. Naanza hapo. Na bidaa hii tutasema ni katika ibada, kwa sababu hii ni aina katika aina za mawaidha, si ndio hivyo eh? Na mawaidha ni ibada, au sio? Kwa hili kwanza tunalijadili ili kwanza mjue ni ibada. Lakini wakati tunavyosema hayo, tunatofautiana kufahamu definition ya neno bidaa kwenye sharia. Tunaposema kwenye sharia, maanake tunakusudia kwenye mambo ya kiibada. Wakati nakukumbusha, tumesema ibada inahitaji dalili ya kufanyaje? Ya kuithibitisha kwamba hii kweli ni nini? Ibada. Kama huna ushahidi haiwezi kuwa ibada. Tunatofautiana katika definition ya neno bidaa. Lakini nieleze kwa ufupi katika definition aliyotoa al-Imamu Shatibi, mwanachuoni mkubwa sana, ni marji, ni reference. Bidaa ni kila Ibada ambayo haina dalili kwenye sharia kwa kutamkwa wazi ama kwa ishara. Nimetaja kwa ufupi sana definition. Kuna watu wanawadanganya watu bidaa ni jambo ambalo mtume hajafanya. Hey! Tunasema katika sharia atarku la yaani taharima, sio definition yake. Kuacha jambo kufanya haina maana ndiyo haramu. Yako mengi mtume ya kufanya, sisi tunafanya. Mimi mnanielewa? Sitaki kwenda mbali sana. Bidaa ni jambo ambalo au ni ibada ambayo haina dalili kwenye sheria, alafu mwenyewe aliyoianzisha anasema hii ni nini? Ibada, lakini haina dalili kwenye nini? Dalili ya wazi ama ya ishara, yani nasan au tasriha. Ili iwe ibada iwe na ushahidi wake. Naeleweka jamani? Sawa. Mashehe wameanzisha bidaa kwa kuwakusanya watu na kuwasomea miraji. Nianze mbali kama kupiga kona hivi. Tukiwa darasani na watoto wetu hawa madrasa, tujalie kuwasomesha dini watoto, ibada sio ibada? Na kurudisha tena, kuwasomesha dini watoto, ibada sio ibada? Hebu wanisaidie, ikiwa maana hiyo asichofanya mtume ni bida. Mtume alikaa wapi kuwafundisha sira watu? Hawamu nielewe. Mtume alikaa wapi au maswahaba kutunga vitabu vya sira na fiqh? Si vimetungwa na watu tu juzi hapa. Ana kitabu chake katunga shehe wake anaita cha tauhidi. Sahaba gani alitunga kitabu cha tauhidi? Nyinyi mnanielewa mnielewi? Muislamu nakuuliza. Muislamu, nitakurudisha nyuma, sio kama sina majibu. Tatizo hapa muda unaisha na mimi ndo nazidi kupata moto. Yaani ninamzuka. Na maswali kama hayo ndo ninayataka mie, bahati nzuri. Muislamu kuijua historia ya mtume wake Muhammad inatakiwa katika dini, haitakiwi? Narudia tena, Muislamu kuijua historia ya mtume wake Muhammad katika dini ni jambo linalotakiwa, halitakiwi? Inatakiwa Muislamu kuijua historia ya mtume wake na kuchukulia kanuni na kuwekea hapo. Ukishashiba ugali baadaye, kanuni inasema ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibun. Hii ni kanuni katika sharia. Jambo lolote lile ambalo wajibu uliopewa hauwezi ukatimia mpaka na hilo lifanyike, basi na hilo nalo linakuwa wajibu. Kwa mfano, wewe ni mwanangu, nikakupa kofia yangu, nenda kafue, kisha nikakuwekea na 500. Na nielewa vizuri eh? Kafue kofia nikakuwekea na 500. Ukitazama pale maji hakuna, sabuni hakuna, ile 500 posho. Nyinyi mnanielewa? Ile 500 pale inakuwa tafsiri yake posho. Wewe wajibu uliopewa na mzazi wako ni kufua kofia, na kofia huwezi kufua kama hakuna sabuni wala maji. Tafsiri yake umetakiwa kufua kofia, basi ndio umetakiwa kuchota maji na kununua sabuni. Ili kofia ifuliwe lazima maji yawepo, lazima sabuni iwepo. Kwa kuwa umelazimishwa kufua kofia, basi ni lazima kununua sabuni na ni lazima kuchota maji. Usije kasema sasa ningefua na nini maji hakuna. Mala yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibun. Unanielewa? Kwa hiyo ikiwa Muislamu anatakiwa kujua historia ya mtume wake, njia yoyote utakayoitumia kumfahamisha mtu stori ya mtume inakuwa haramu ovyo. Lakini kuongezee, palipo pambazuka, turudi katika hadithi ya mtume. Palipokucha mtume karudi katika safari, kilitokea nini? Jalasa nabiyu sallallahu alayhi wasallama hazinan, Mtume alikaa barazani akiwa mwenye huzuni. Mijitu niliyokuwa nayo mibishi mibishi hii naianzaje kuiambia kisa hiki? Wao wanatoka Maka mpaka Palestina mwezi kwenda kurudi mwezi, jumla miezi mingapi? Kama kuna shughuli zake kafanya anarudi miezi mitatu. Mimi niwaambie masaa mawili nimekwenda nimerudi, alafu nikaenda juu zaidi nikarudi, wao bado wako vitandani wanakoroma. Mijitu itanielewa? Mtume kakaa anatafuta cha kufanya. Kapita Abu Jahali anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomwona hali akamuuliza, mbona kama una jambo Muhammad, una nini? Una neno niambie. Mtume alisemaje? Usiria bia laila. Mtume akusema saraitu, kasema usiria, nimepelekwa kwa kasi usiku wa leo. Nimepelekwa, sio nimekwenda mwenyewe. Si unaeleweka? Hivi hapa kuna mtu aliyewahi kupanda mlima Kilimanjaro? Ili wewe uje madrasa, usipokuja nyie hamuoni hawa mashehe wanakufanyeni roho mbaya nyie ambao hamna muda kusoma? Au nyie hamunielewi? Hawa mashehe wanakufanyieni nyinyi roho mbaya, wengi mnafanya kazi, sasa mtajuaje haya? Yaani unaamini kabisa Mungu huyu wa kweli anakuandikieni dhambi, kwa nini mmekuja kusikiza story ya mtume hapa? Mungu wa maboksi huyu. Yaani kabisa imani yako inakupa hapa Mungu anaandika dhambi. Kwa nini? Mnaeleza historia ya safari ya mtume. Mungu kakasirika. Jamani, mambo mengine basi kidogo kidogo. Bahati mbaya muda ndio hautaki. Lakini kisa hiki mtume kasimulia mwenyewe, tena sio msikitini. Kasimulia wapi? Barazani kwake. Uko mbele sielezi kwa sababu mwenye jambo hili atakuja kesho. Akieleza mwisho atasema mwenyewe. Mimi hapa nimechomekea kwa sababu ya swali lako. Mtume kafanyaje? Kwa hiyo majibu shika mawili. Jibu la kwanza, mtume kasimulia barazani kwake. Jibu la pili, mala yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Na Muislamu anatakiwa kuijua historia ya nani? Ya Bwana Mtume. Na mimi nimewasimulia ili na nyinyi muijue. Leo mmekamata manne, siku nyingine mtakamata manne, matokeo yake yatafika 20 kama mashehe. Kwa sababu Waarabu wana maneno yao wanasema at-takraru allama al-himara. Kule kurudia rudia kumempa elimu mpaka punda. Ile kuvuta ile kamba mara hivi anajua hapo breki imekwenda mpaka kajua nikifanya hivi breki, akifanya hivi kona. Punda asiyekuwa na akili kajua kwa sababu ya takrari ile jambo linafanyaje? Linarudiwa rudiwa. Na wewe utakuwa shehe kwa kisa hiki kukirudia rudia kila mwaka na ushakuwa nusu shehe. Au hujanielewa bwana? Wenyewe wanasema is up to you. Ukitaka siku nyingine njoo Kigoma sepa. Lakini sisi tunatakiwa tuwasimulie Waislamu historia. Unajua, ujue wataalamu wa tarehe wa history wanasema waman waa tarikha fi sadrihi adafa a'maran ila umrihi, atakayezingatia historia akaiweka katika moyo wake inakuwa kana kwamba ameuongeza umri sambamba na umri aliyokuwa nao. Nyinyi mnavyojua nyinyi Waislamu, mimi na Nyerere mkubwa nani? Mimi nikijua historia ya mzee Nyerere sina kana kwamba tumezaliwa pamoja. Inakuwa kana kwamba umeongeza umri wako kumsimulia mzee kama huyu historia yake. Yaani mtume kawekwa kitako mpaka Mungu anamwambia nahnu naqussu alaika ahsana alqasas katika Qur'ani, mpaka ikaja sura nzima nzima inaitwa surati story. Qasas imo ndani ya Qur'ani, jina lake ukisema suratul Qasas, hiyo maana yake Kiarabu hicho. Brother hapa pengine hajui Kiarabu, unamwambia surati story. Kama unavyomwambia surati nyuki, surati tembo, surati mademu, hizo zote zimo ndani ya Qur'ani. Surati sisimizi. Sasa mwambia surati namli, wewe unajua namli ni kitu gani? Sisimizi, surati sisimizi imo ndani ya Qur'ani. Kaelezwa sisimizi. Hizi zote ni story. Mpaka waje hapa katika darsa ya tafsiri watazipata. Wasipokuja. Haya jamani, muda wa isha huu. Hizo ndio habari. Mimi nipo, kaka yangu Sheikh Shabani akinialika tena siku nyingine nitakuja tena. Basi Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nifunge hapa, aliwaambia masahaba, alilmu khazainu mafatihuha as-sual ala fasalu rahimakumullah. Elimu ni sawa na mali iliyohifadhiwa benki. Alilmu khazain, elimu ni sawa na mali iliyohifadhiwa benki. Mafatihuha as-sual, ufunguo kwenda kuchukua kule sio kadi, ni kuuliza. Basi nanyi Waislamu pendeni kuuliza mambo ya dini yenu, Allah atakurehemuni. Ndio maneno ya Mtume. Kwa hiyo na sisi tuulize sana, tusitoe sana fatwa. Shida yetu wauza alkasusi nao wanatoa fatwa. Mtu anakuja kwambia mimi kusoma sikusoma, lakini unidanganye. Sasa kama hajadanganywa asiyesoma atamdanganya nani? Ya ndio yale maneno yanasema mimi kutaga siwezi, akili kiviza nalijua. Hizo yai na hii elimu. Kwa hiyo nikuombeni mambo ya dini yetu tuulize na tuteue nani wa kumuuliza. Kuna zogo, watu wanagombana. Anasema mtu akimwacha mkewe talaka tatu, moja hiyo. Ina maana wewe hesabu hujui. Wewe hesabu hujui. Mwenyewe ushasema nimekuacha talaka tatu nataka iwe moja. Yaani wewe hesabu hujui. Kuna maana gani ya kusema sasa innamal a'malu binniyati? Mambo yote inazingatiwa makusudio. Wewe kusudio lako tatu, Mungu aseme moja. Nyinyi mnanielewa Kiswahili au mnielewi? Mambo yote inazingatiwa nini? Nia. Wewe nia yako kuacha ngapi? Alafu shehe anakuambia hiyo ngapi? Hesabu hiyo hakuna, unaweza Wamasai tu. Salamu alaykum.
Inshallah tunamshukuru sana Sheikh Muharram Mziwanda, watu wa media.